Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi amesema katika makipa watano bora kwenye fainali za AFCON 2023, golikipa kikosi hicho Djigui Diarra ni miongoni mwa magolikipa bora kwa upande wake. Diarra ambaye alikuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Mali mpaka walipotolewa hatua ya robo fainali dhidi ya Ivory Coast dakika za mwisho, wakati Djigui Diarra akitarajia kurejea nchini kwa ajili ya kuungana kikosi chake. Gamondi amempongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya akiwa kwenye majukumu yake ya timu ya taifa kwa kuaminiwa kucheza takribani mechi zote za AFCON. Katika nukuu yake, Gamondi amesema, ndani ya kikosi changu Diarra ni shujaa kwa hatua ambayo amefika akiwa na timu yake ya taifa ya Mali, kwani hatua ya robo fainali ni miongoni mwa hatua kubwa katika michuano mikubwa kama ya AFCON, na naimani mashabiki wa timu ya Yanga watampokea kwa heshima kubwa. Wakati huo Gamondi amempongeza Aziz Ki kwa kiwango kizuri ingawa hajafunga bao lolote akiwa na timu yake ya taifa ya Burkina Faso. Pia hakusahau wachezaji wa Taifa Stars ambao wamesema walifanya kazi nzuri sana licha ya kuishia hatua ya makundi. Na miongoni mwa wachezaji waliokuwa na kiunda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ni pamoja na Mudathir Yahya, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Katika hatua nyingine, Gamondi amewakumbusha wachezaji wa kikosi chake ambao walikuwa wanawakilisha mataifa yao katika michuano ya AFCON kuwa kwa sasa wanarejea klabuni kwao na wanachotakiwa ni kusahau kuhusu matokeo ya AFCON na badala yake waelekeze mapambano yao kwenye kikosi cha Yanga, na kama wamelikosa taji la AFCON basi watapata taji lolote wakiwa Young Africans kwa sababu wana uwezo wa kufanya hivyo. Diarra katika michuano hiyo amecheza dakika 360 ambazo ni sawa na michezo minne, na katika mechi hizo ameruhusu jumla mabao manne huku timu yao ikiwa imefungwa jumla mabao sita katika michezo mitano ambayo imecheza mpaka hatua ya robo fainali. Mpaka sasa tayari kuna baadhi ya vilabu kutoka nje ya nchi ya Tanzania imeanza kuvutiwa na kipa huyo kutokana na uwezo mzuri alioonyesha akiwa na timu yake ya taifa. Hivyo huenda baada ya msimu 2023 2024 Young Africans wakawa katika kibarua kigumu cha kuweza kushindana na vigogo wa soka barani Afrika ambao wameonyesha nia ya kuhitaji huduma ya nyota huyo. Mbali na rekodi hizo nzuri kwa Diarra, lakini pia msimu uliopita alifanya kazi kubwa kwa kuifanikisha timu hiyo kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwani alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa katika kiwango bora. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedict Misana, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi.